Fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa nia yake thabiti na ya dhati ya kufufua ushirika nchini, kwa sababu ushirika umeonekana ni chanzo na muhimu sana katika suala zima la kuwaunganisha wakulima nchini na vile vile kuwa na sauti moja ya wakulima nchini na vile vile kuongeza thamani ya mazao ya kilimo nchini. Kwa jinsi ninavyofahamu ushirika, ushirika ni kundi la watu au muunganiko wa watu ambao wameungana pamoja kwa lengo moja, ilikiwa ni kupata masoko ya pamoja, kupata kipato cha pamoja, kupata bei ya pamoja, lakini na kupata fursa mbalimbali ambazo zitaongeza thamani ya mazao yao wakiwa katika kikundi au muunganiko wa pamoja. Kwa hiyo ni muungano wa hiari wa wakulima au watu kadhaa ambao kwa pamoja kwa nia wenye wameungana kwa lengo tu la kuongeza thamani ya kitu wanachokifanya, ikiwa na kupata fursa mbalimbali za kiuchumi, za kibiashara, za kimasoko na kidemokrasia. Ushirika miaka ya nyuma, miaka ya zamani, ushirika ulikuwa mzuri sana nchini. Sisi wote ni mashahidi. Tulikuwa na vyama vya ushirika vilivyosimama vizuri kabisa, hasa katika ukiangalia miaka ya zamani kuanzia awamu ya kwanza na awamu ya pili, ushirika ulikuwa mzuri sana, ulisimama vizuri na ulikuwa ni kichocheo kikubwa cha ukuaji wa uchumi ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Na watu waliuamini ushirika kwamba ili aweze kuendelea, ili aweze kusimama na kuendelea kiuchumi na kusimama vizuri na kuongeza thamani ya mazao, ni lazima ajiunge na ushirika. Hiyo kwa miaka ya zamani. Lakini miaka ya hapo katikati ushirika uliyumba. Ni kwa nini ushirika uliyumba hapo katikati? Ni kwa sababu waliingia watu wenye nia mbaya na ushirika, wakawa wameweka maslahi yao binafsi badala ya maslahi ya nchi na maslahi ya wakulima katika ushirika huo. Kitu ambacho kilipelekea ushirika kufa ni kwa sababu humo ndani waliingia mchwa, waliingia mafisadi, waliingia na wezi ambao likapelekea ushirika kuonekana sasa ushirika sio njia pekee ya kumkomboa mkulima. Watu wakaogopa kujiunga na ushirika kwa sababu walifahamu kwamba ushirika huu unawanufaisha watu fulani au kikundi fulani, na mpaka kafikia mpaka hata baadhi ya mali kuuzwa, kubinafsishwa, kutaifishwa na kuibiwa, na hata kupelekea baadhi ya watumishi wa ushirika kukosa kazi. Ni kwa sababu ya watu wachache au kikundi kichache cha watu waliokuwa na nia mbaya ya kudhoofisha ushirika nchini. Baada ya serikali kutambua hili, ikaja na malengo mahususi, nayo ni serikali ya awamu ya tano chini ya jemedali wetu Dr. Pombe Magufuli, ambaye amedhamiria kuwainua Watanzania na hasa Watanzania wanyonge, ili kuhakikisha Watanzania hawa wanajikwamua kiuchumi kuanzia katika ngazi za kaya. Na hivyo kwa dhamira njema na nia thabiti akaamua kuleta ushirika mpya ambao ndio huu tunakwenda nao na ndiko tutakakofika. Lengo la ushirika sasa ni ushirika ambao tunakoelekea, ushirika sasa unakwenda kusimama kwa sababu ya nia na madhubuti sahihi ya Mheshimiwa Rais wetu kuhakikisha kwamba ushirika unasimama na unamkomboa Mtanzania. Ushirika unakwenda kusimama, na sisi na Watanzania sasa ni mashahidi. Hatua mbalimbali zimekuwa zikichukuliwa dhidi ya viongozi wabadhirifu ambao wana nia ya kuangusha ushirika. Hatua mbalimbali zimekuwa zikichukuliwa dhidi yao. Viongozi ambao hawana nia nzuri ya kusimamia ushirika vizuri wamekuwa wakichukuliwa hatua mbalimbali. Maafisa ushirika ambao ndio wataalamu na ambao wamejifunza ya masuala ya ushirika wamepewa majukumu ya kuhakikisha kwamba ushirika unasimama. Na hivyo sasa tunakwenda na swala zima la kusimamia ushirika katika nyanja mbalimbali, kuanzia AMCOS zetu, SACCOS na union zetu kuhakikisha zinasimama. Na serikali imedhamiria kuendelea kuwachukulia hatua wale wote, iwe wataalamu wa ushirika au viongozi wa ushirika ambao wana nia mbaya ya kudhoofisha ushirika. Sasa ushirika unakwenda kusimama. Niwaambie tu wakulima wa Tanzania, ushirika ndiyo njia pekee ya kumkomboa mkulima. Wala msiwe na hofu wakulima wa Tanzania. Serikali yenu ya awamu ya tano imedhamiria Kuhakikisha kwamba ushirika unasimama na kumkomboa mkulima wa Tanzania. Wala msiwe na wasiwasi. Katika ushirika tutapata sauti moja ya masoko, bei ya uhakika katika ushirika. Katika ushirika tutapata bei ya uhakika kwa sababu tuna sauti moja, masoko ya uhakika, pembejeo na hata ushauri wa kitaalamu kupitia sekta ya kilimo. Wakulima wa Tanzania, msiwe na hofu. Serikali yenu ina nia na lengo zuri kabisa la kuhakikisha kwamba inamkomboa mkulima kupitia ushirika.
Hello Tanzania, naitwa Tenson Paul, nina habari nzuri ya kuweza kupatia. Hivi unafahamu teknolojia ya habari ipo kiganjani mwako? Ni rahisi sana. Cha kufanya, pakua app ya YouTube kutoka Play Store, alafu search WazoHuru TV ili kuweza kupata mkusanyiko wa habari za kisiasa, kijamii, kiuchumi, bila kusahau michezo na burudani. WazoHuru TV kwa maendeleo endelevu.